Mkiondoka hapa hamtarudi kama mlivyo. Ni bwege tu ndo atarudi kama alivyokuja. Niwaambie tu ukweli. Kwanza kwa pitch tu hizi nne mimi nimeshaelimika. Na ile moja ya yule mtu ambaye yuko wapi, yule lazima tukae niwekeze pale. Lakini kwa mafuta ya parachichi nayo lazima nisaidie marketing. Akishapata tu nani, tutayahuisha, tutayafanya, kwa sababu watu wananunua hizi products kutoka Malaysia wakati tuna uwezo wa kuzitengeneza hapa hapa. Kwa hiyo ni kile na nimenunua for sampling purposes, nitaanza kuyatumia mimi mwenyewe na wengine nitawashawishi. Kwa hiyo kwa kuja hapa tu mimi nimeongeza elimu mara tatu ya ile awali. Lakini niwape siri, nimeongeza kipato. Yaani mimi kuna sehemu nimeziona hela. Nyie hamjaziona? Kuna hela nimeziona. Na mimi profesa, hiyo hela siiachii. Kuna hela yani ukiiona, ukiitengeneza vizuri ukawekeza, iki take off ni hela itakuwa inaingia, wewe umekaa nyumbani unapiga tumluzi. Sasa hivi teknolojia ndio mchezo wa leo. Ukiwa hujui teknolojia, wewe uko nyuma. Kwa ukiona jambo lote la teknolojia, jihusishe. Hivi mnamjua mtu alianzisha M-Pesa? Ni kijana mmoja Mkenya. Alikuwa anafanya kazi Safaricom. Akaja na mfumo wa malipo. Baada ya hapo sasa hivi ni kabilionea fulani. Kila unapotumia M-Pesa naye anapata some percentage. Ndio raha ya teknolojia. Tumia akili za watu na hela za watu kutengeneza maisha ya watu. Kwa hiyo msiache. Katika utafiti wangu mdogo, hasa nikisoma hapa chuoni, nilijifunza kitu kimoja. Na hii mchungaji yupo hapa, mchungaji wangu atawaeleza. Wakoloni waliokuja Afrika hawakuja kutufundisha ujasiriamali wala hawakuja kutufundisha kutafuta pesa. Kweli si kweli? Walileta Injili. Na mimi niwaambie, umezaliwa wewe hapa duniani kwa vitu hivi: kuabudu Mungu kwa njia unayojua wewe, hatukuingilii, na kutafuta pesa. Ni vitu viwili. Atakayenipinga aje na professorial document yake, nitampinga na nitamwonyesha mfano. Unaweza kaa hapa, upo Rais wa Jamhuri ya Muungano unazungumza hapa, mimi nikakaa pale nje nikasema natoa milioni milioni, atakayekuja hapa wa kwanza, watu wote wataondoka kufuata milioni alikuacha. Uongo kweli? Mnasoma ili mlipwe nini? Mshahara. Ili ufanye kazi, ili uwe na hela. Kwa hiyo tumeletwa kwa vitu hivi: kuabudu Mungu na kutafuta pesa. Sasa msije mkadanganyika, hayo mengine ni matokeo ya vitu hivi viwili. Kwa hiyo katika research yangu ndogo tu nikagundua kwamba hatukufundishwa kwa maksudi swala la kutafuta pesa, kwa sababu ukishatafuta pesa umejitawala, hutakubali kutawaliwa.